Hatimaye sasa ni katika episodi ya tatu, mtazamaji, karibu endelea kuenjoy. Amerudi sasa Big Boss akiwa tayari amekwisha ambiwa na msaidizi wake, yani Jewelry, zile CCTV zimemnasa Yun Chin Chin. Kwa hiyo tayari anajua huyu ni nani, lakini sasa amekausha, amwambia wewe njoo nifanyie massage hapa, njoo nibonyeze bonyeze. Binti akaja mpaka pale, akaenda akambonyeza twi. Sasa mwamba akashangaa, we nimemaanisha masaji, unafanya nini?
我让你
Binti kabidi kuzunguka upande wa pili. Sasa anatakiwa kufanya masaji. Mwamba naye akafungua vifungo vya kola ili kumuonesha binti kifua. So huyu naye anafungua vifungo, anataka kunifanya mimi nimtamani tu, hana lolote. Binti akaanza kumfanyia sasa masaji.
力气这么大，你是
Sasa mbona unafanyia kwa nguvu hivyo? Unataka kuniua au? Binti akaanza kufanya taratibu kwa ulaini. Kwa ulaini ulaini.
力气这么小，你吃饱饭吗？
Sasa mbona umejilegeza hivyo? Ina maana humu ndani hatukulishi ukashiba wewe? Binti akaona kafanya kwa nguvu tena. Unataka kunipasua wewe?
可 以吗？
Ah, basi samani bosi.
我将
Wewe hata masaji yenyewe kufanya vizuri hujui. Kitu gani ambacho unaweza kufanya wewe? Watu kibao wamepanga mstari huko wanataka kazi, unaleta masiara na kazi hapa. Binti akamtazama. Sasa kashaelewa.
是找我出气来。
Hivi wananichukuliaje mimi? Ajisemea kimoyo moyo, maana akisema kwa sauti taaribu. Sasa kumbe mwamba anamsoma tu. Mabibi na mabwana, anakuja sasa pisi ya mshikaji, pisi ya Big Boss, pisi ambayo ndo iliiba mume wa mtu. Wote tunamjua anaitwa Yun Miao. Namkumbuka yule dada. Sasa kidogo yule mtoto anaitwa Ann, mtoto wa Big Boss.
不能乱。
Akaja akamkumbatia mfanyakazi, anamuita mama. We Ann, unamuitaje wewe mamako?
的，
Huyo huwezi kumuita wewe mama. We binti, we kama nani unajifanya ni mama huyu kijana?
知道我是
Ndio unamfundisha vitu kama hivyo.
保姆，
We ni mfanyikazi tu humu ndani. Wewe ni kama nguruwe tu hapa.
江 家儿媳，
Hivi unadhani wewe unaweza kuwa mama wa huyu wewe?
配吗？
Unaweza kuwa mama wa mtoto wa kitajiri?
当我妈妈。
Mtoto akaharibu zaidi akasema, wewe ndo haufai kuwa mama. Basi mfanyakazi akasema, sio vizuri kuwaongelea watu wengine vibaya, kuwashusha ama kuwatamkia maneno makali.
尊呗，高低只相素质低，
Hii haimfundishi mtoto maadili.
对吗？
Akakasirika. Kaja sasa anataka kumzabua kofi.
还在联系。好，安回
Akamwambia wewe unakuja tu hauna appointment unakuja. Sasa Big Boss ndo kaja.
你林哥哥，
Mchepuko sasa huu ndo ulikuwaga umemuibaga mume wa mtu na hajui kama mwenye mali yake ndo kaja ndo ajifanya mfanyikazi.
行了吗？让你帮，
Oh mpenzi, leo ilikuwa kuna mtoko, nataka kwenda kuonana na yule mwekezaji wa Huayan Fashion.
如果也抢过来，
Naomba basi unisindikize, unajua mimi nataka kumungoa yule Miss Echo. Sasa huyo Miss Echo huyo ndo huyu huyu mfanyikazi, lakini sasa na kile kidude alichokivaa kwenye shati, basi huyu mdada hajui ni nani.
拜回来。
Sasa wakati jamaa ameamka, yule binti akamtegea mguu huyo mchepuko, yani Yun Miao akamtegea mguu. Hakujua kwamba ataenda kumwangukia yule dada wa kazi. Na sasa tazama wanavyoangaliana. Unaambiwa kijana moyo unadunda. Binti naye sasa kaamka. Ukimfanyia mtu ubaya basi malipo ni hapa hapa. Akajikuta naye kiatu kimekwenda upande. Sasa anajikuta anamdondokea mpenzi wake. Mpenzi wake naye aliposukumwa midomo imekutana pale. Ni vitu vya aibu. Sasa mambo ya Jewelry mpaka anaona aibu kuangalia. Mfanyikazi anajiamini bwana. Kwa sababu kwanza alikuwa ni mzuri, binti moja mkali. Tandika kofi bosi wake. Jamani, hii ni kwa China tu. Nyewe wengine ambao mko Saudi, Oman, usije ukasubutu kumpiga bosi wako kofi, utakuja kuniambia DJ umeniponza.
说他
Hapana. Basi akamwambia mimi bwana, na mimi nataka kupata mkataba.
怎么办？
Mimi nasikia vibaya. Sasa wakati huo alipokuwa anaongea, aliambiwa kama unaenda kwenye hiyo nani mkutano, kumbuka na huyo mama naye anafanya kazi na mambo ya kampuni yake inahusisha mambo ya vipodozi na mambo ya urembo. Ukienda paka product zake, yani ili kusudi hata kikuuliza unajua umepaka nini. Yeye yeah, akasema pale, mimi sijazoea kupaka product zake bwana, nikipata shida kwenye ngozi itakuwaje?
家里的什么都扔了，就只
Basi ndo amekutana na wewe mwekezaji sasa, anazungumza naye, anasema leo nimetumia product zako, yani nasemaje, sitatumia product zingine, za kwako ni nzuri sana.
好要花颜。
Sasa mpenzi wake alimsindikiza, yuko hapo. Ni siku ambayo ilikuwa basi ni watu fulani mashuhuri wamekutana.
回来正好
Kidogo Yun Chinchin akatokea. Ah, niambie Big Boss, wakasalimiana. Ah, poa tu, mambo vipi?
身上
Huyu mama hapa ndo unayemuona, huyu ndo director wa hii kampuni inaitwa Jian Group, jina lake anaitwa Jilin, ndio mama yake na Jian Lin ambaye alikuwa anasema kule leba kwamba hahitaji kumuona mama wa mtoto, anataka azaliwe mtoto tu.
知道显眼给我当，
Sasa hapa bibie huyu ambaye tunamjua Yun Miao kaja sasa, naye anataka kupata nini ule mkataba.
你说这还是个
Sasa kaona kama Yun Chinchin anataka kumchukulia tena dili.
那就
Basi kasogea pale, wakaanza kubishana, wanarushiana maneno. Lakini sasa kama unavyomjua huyu Yun Miao ana mdomo mchafu, akaanza kumwambia huyo mwekezaji, unaonaje?
觉得呢？对呀，
Lakini basi wakati huo huyo mwekezaji akampuuza, akamwambia mimi nafikiri nahitaji timu ya mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kufanya kazi vizuri kama wewe Yun Chinchin.
团队还记得
Wewe uko vizuri sana. Basi unaambiwa Yun Miao full maaibu.
生吗？
Akamwambia mimi maisha yangu yote nimeyawekeza niweze kufanya kazi na wewe. Basi walipomwacha pale, yule dada akapaniki.
不要脸啊！
Hivyo hauna haya, umekuja hapa unajua kabisa nimekuja kufuatilia dili langu, unakuja kuniharibia.
我代言，你自己
Akamwambia mbona sikuelewi, nimekuja kukuharibia?
瞧你的待遇，
Ukiwa unamaanisha nini? Kwamba nina kitu gani nimekuja kukuibia?
我心中可是
Usijifanya uelewi hapa, unajifanya kama wewe ndo mtu ambaye unaheshimika kuliko kila mtu hapa. Basi kidogo basi Yun Chinchin akaplay ile sauti ambayo basi Yun Miao alisema siwezi kupaka mafuta ya huyo mwekezaji wa huyo Yuan Fashion, naweza nikapata shida kwenye ngozi yangu.
你听我
Sasa mwekezaji mwenyewe naye akasikia, ndo sasa akampuuza pale, achana na mimi. Basi akasema kutokana na kwamba Yun Miao amezungumzia vibaya sana kampuni yangu pamoja na product zangu, sasa mkataba wake kuanzia leo nimeuvunja, nitafanya kazi na Miss Echo.
苗何其人选，口小明天会。
Miss Echo sasa ndo huyo anaitwa Yun Chinchin, ambaye wote tunamwona anajifanya pia kama ni mfanyikazi wa ndani kwa nia moja tu. Basi watu piga makofi pale. Sasa binti alijua kitatokea nini. Kuna kitu muona amezungusha kwenye kidole, Utakuja kuelewa baadaye nini.
江总，
Basi unaambiwa wakati ambapo basi mpenzi wake alipoona huyu mbona anataka kuleta aibu hapa, ikabidi amtolee nje pale pale. Hebu achana na mimi, unataka kuniaibisha hapa. Basi unaambiwa hakutaka mambo mengi. Bibie Yun Chinchin alisogea kando, lakini binti kule sasa anajimwaya mwaya. Yun Miao kaenda mpaka kwa mama mkwe, unaambiwa ili kusudi apate kuonekana kama yeye ndo kitu. Basi mpenzi wake aliondoka kwa hasira, binti kabaki pale hana cha kufanya.
时间来不及了，我得赶紧变回。
Basi haraka haraka Yun Chinchin alirudi nyumbani, kavaa nguo tena za ufanyikazi kama mjakazi wa ndani. Sema sasa inabidi haraka haraka nifanye kitu. Lakini anasema mbona yule jamaa naye jinsi ambavyo alikuwa anaonesha amekataa kataa vile kwa mpenzi wake, au labda ndo kusema kwamba ameonesha kwamba alinijali mimi zaidi. Akavaa kile kidubwana chake kama kawaida. Sasa leo kakiwasha kimekataa. Sema mbona hiki kimekataa?
坏了，
Ah, kumbe kimevunjika. Sasa mtazamaji, hiki ndo kinamsaidiaga asifahamike kuwa ni yeye kwa mujibu wa yeye anavyoamini. Lakini tayari kumbe mwamba nje alishajua, kwa sababu anaonaga kwenye CCTV. Unajua siku hizi ukifunga CCTV hata ukisafiri unaweza kuwasha kwenye simu yako ukaangalia nyumbani nini kinaendelea. Sasa mwamba hata akitokaga anaangaliaga dada yule binti yule.
关你什么事？
Basi akasema lakini mimi hayanihusu.
自作多情。
Usijifanye sana kwamba wewe ndo kitu. Sasa alikuwa anatamani kuingia humo ndani, upande ambapo mfanyikazi ndo analala. Na alikuwa amejipanga kwamba anataka. Shanaelewa mtazamaji, eh? Lakini basi ibidi kuweka kizawadi fulani pale chini, na hakutaka kuingia mule ndani kwa lolote wala nini, kabidi aamshe zake. Sasa binti katoka humo kachukua kile ambacho kimeachwa pale, akiwa anajua basi kiliwekwa pale kwa ajili yake. Sasa anajiuliza, huyu mbona sielewi, au ashanishtukia nini?
马宝南大哥，
Basi akatuma ujumbe kwenye hiyo kampuni inaitwa Butterfly Dream, ambao ndo walimpaga hicho kipepeo anachokivaa, ni kiurembo ambacho ni kama kijikamera kibayo chip ambacho kinamfanya binadamu, kina manipulate macho yake na ufahamu wake kuona unaona mtu mwingine. Yaani kama mimi ni Michael Lukindo DJ wako, basi ukiniona huwezi kunijua ni mimi. Yaani unaona tu ni mtu mwingine tu, lakini huwezi kunijua ni mimi. Kwa mujibu wa jinsi ambavyo hiyo biochip walioivaa hapo kwenye shati inavyomaanisha. Basi ikafika muda ambapo basi binti kama kawaida yuko kwenye majukumu yake. Sasa ni kama wanasomana. Binti anajua anafanya hivi kwa nini? Bosi naye ameshajua huyu ni nani, lakini anamsoma.
我打招呼，
Wewe mbona ukusema kama umerudi huku muda huo? Mimi sikujua kama uko huku.
你是害怕看我吗？
Alafu mbona leo uniangalie unaniogopa?
那你躲什么？
Hebu nieleze basi kitu gani mbona hutaki kuniangalia, unajificha ficha nini? Kitu gani unaficha? Basi akasogea na muangalia. Noma kweli. Basi huwezi amini binti anajificha ficha nini? Anaogopa atanijua nini? Mwambia mbona kama umeumia?
弄的，
Nini kilitokea? Sasa tunakumbuka kitu ambacho kilitokea mara ya mwisho.
跑的差
Binti naye si unakumbuka nilikwambia kuna kitu kama anakizungusha kwenye kidole.
只能硬
Ni pete ile ya dhahabu, lakini sasa binti kumbe alienda akajikwaruza kidogo aonekane kama aliumia wakati alipokuwa amepigwa kofi ile.
好好处理。
Basi Big Boss akamwambia bana, unajua sio vizuri, umeumia alafu niko hapa na hapa kuna huduma ya kwanza. Hebu njoo keti hapa.
Jamani, hayo mahusiano ya watu na mabosi zao. Haya bwana, ngoja tuone nini kitatokea. Basi mtoto wa kike kaenda kakaa pale. Wote wanategeana tu. Haya basi bosi kaanza kumpa huduma ya kwanza. Katoa ka plaster pale. Kuangalia binti ameumia wapi. Basi taratibu anatoa. Basi binti nana hema. Mihemo. Mihemo. Ah, jamani. Jamaa akaanza kumfanyia mambo. Binti anahema. Basi akihema vile kaka anakumbuka miaka 5 iliyopita.
吹吹就不疼了。
Siku nyingine ukiumia niambie. We kaka, akiumia kwambie. Kwani hamna hospitali? Sasa mwambie usijali nitakupuliza haitauma. Ah, jamani. Aya jamani, sasa kama ukikosa episode ya 4 umeyataka mwenyewe jamani kwa kweli. Wewe unadhani nini kitatokea? Wataishilia vile tu au? Haya bwana, tukutane basi katika episode ya 4 mtazamaji. Utamu utamu bwana. Episode ya 4 inafuata muda sio mrefu. Nachokuomba basi tafadhali, hebu kama hujawahi kusubscribe katika hii channel, hebu subscribe sasa hivi. Unajua bwana, ni vizuri kuonesha kwamba una support DJ wako. Subscribe sasa hivi. Hakikisha unabonyeza alama ya kengele. Hakikisha pia basi unaweka comment. Niambie mautamu haya unayonaje? Unayonaje? Yun Chin Chin unaonaje? Ataishilia vipi na Jian Lin ex wake? Nini kinaenda kutokea? Ex tayari kashajua kwamba huyu ni yule Yun Chin Chin aliyekuwaga mke wangu, kashajua. Lakini basi Yun Chin Chin yeye ndo hajajua kama basi Jian Lin ambaye ndo ex wake ameshagundua. Lakini pia kuna swali, je, basi atafanikiwa kupata hizo nyaraka ambazo basi amezifata hapo ndani? Atafanikiwa? Basi acha tuone ikiwa atafanikiwa, tutajua nini kitakachofuata. Mtazamaji, endelea kukaa karibu na mimi kwa mfululizo wa season hii tamu kabisa. Episode ya 4 inafuata muda si mrefu. Ikiwa basi unataka kutazama sinema mbalimbali ambazo nimezitafsiri, tazama tu hapo chini utaona nimeandika sinema za kuangalia na nimeweka link hapo kwenye sehemu ya description. Basi ukigusa linki unapelekwa kwenye playlist mbalimbali za sinema ambazo nimezitafsiri. Ni sinema kali sana ambazo ukizitazama basi utaenjoy sana.